Haya ni matokeo ya mvua zinazoendelea kunyesha kwa siku tatu mfululizo hapa mkoani Ruvuma na kusababisha madhara ya nyumba za taasisi mbalimbali na watu binafsi kuezuliwa na kuacha baadhi ya kaya bila makazi ya kuishi.
Mvua hiyo ambayo ilikuwa imeambatana upepo katika kambi ya polisi iliyopo wilaya Songea mjini, familia mbili zimeathirika baada ya paa kuezuliwa pamoja na kantini. Lakini pia nyumba saba za wananchi wanaozunguka hii eneo la mtaa tunaoitwa CCM, familia saba pia zimeathirika baada ya mapaa nyumba kuezuliwa. Lakini sambamba na hiyo, shule ya msingi Mfaranyaki madarasa matano yamezuliwa, ofisi mbili zimezuliwa pamoja na ofisi ya mkuu wa shule na ofisi ya walimu pamoja na store, vyote vimezuliwa.
Licha ya mkuu wa wilaya ya Songea Pololet Mgema kumwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Songea kufanya ukarabati wa shule ya msingi Mfaranyaki, bado anaendelea kuwaomba wadau kujitokeza kuchangia ili kukarabati nyumba za taasisi zingine zikiwemo za jeshi la polisi.
Nimeagiza mkurugenzi aangalie kwenye mfuko wake ili shule hii ikarabatiwe. Watoto hawapaswi kusimama masomo. Na naomba wadau wote wafanya biashara, wapenda maendeleo wajitokeze, mwenye bati, mwenye simenti, mwenye mbao aweze kutoa, tuwasaidie wenzetu kurudishia makazi yao ili arudi katika hali ya kawaida, waweze kuwa na utulivu ili watuhudumie vizuri.
Katika hatua nyingine, mtoto anayekadiriwa kuwa na miaka 2 anahofiwa kufariki mara baada ya kusombwa na maji, na jeshi la uokoaji mkoani hapa likiendelea na jitihada za kutafuta mwili wake bila mafanikio. Mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam News.